Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Wale na pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Ni wazi sasa kwamba Tuisila Kisinda ataanza kutesti mitambo rasmi kwenye ligi kuu bara dhidi ya timu ngumu na tata Ruvu Shooting baada ya mamlaka ya soka kusogeza mbele mechi dhidi ya Ihefu. Kocha mkuu wa Yanga Nabi amesema kwamba Kisinda yupo fiti kukabiliana na timu yoyote sasa kutokana na mazoezi maalum alikuwa akiyafanya tangu ametua. Yanga ilipaswa kuwa ugenini dhidi ya Ihefu Septemba 29, lakini sasa wanakutana Novemba 29. Timu hiyo imeganda mkiani mwa msimamo wa ligi huku wao wakishinda 3 na kutoka sare 1. Nabi ambaye amekwenda kwao fasta kuweka mambo sawa amesema wachezaji ambao hawajaitwa kwenye timu zao za taifa wataendelea na mazoezi kama kawaida kuikabili Ruvu Shooting ya jijini Dar es Salaam. Nikimnukuu Nabi anasema kwamba Tuisila tangu ametua nchini alikuwa na mazoezi maalum chini ya kocha wa viungo, ana utimamu wa mwili, yupo fiti kucheza mechi yoyote iliyo mbele yetu. Swala la kumtumia au kutomtumia inategemea na mpango wangu siku hiyo, amesema Nabi na kuongeza kuwa ni mchezaji wa Yanga, amesajiliwa ili kutumikia timu, hivyo ni lazima atapangwa muda ukifika na ataonekana akiitumikia timu. Amesema Nabi ni mmoja wa wachezaji ambao wanahitajika kwenye kikosi chake kutokana na kasi alionayo, na sasa anamuona kuwa ni mchezaji ambaye yupo timamu kimwili kwa mashindano ya kimataifa na ligi ambayo ina mechi nyingi sambamba na kombe la shirikisho la Azam. Ana matumaini makubwa kutoka kwake kwenye swala la kuongeza nguvu. Akizungumzia ligi, Nabi amesema kwamba ninaheshimu kila mchezo ulio mbele yangu bila kujali matokeo wanayoyapata sasa. Nahitaji matokeo ili kuendelea kuwaweka wachezaji kwenye hali nzuri ya ushindani kuelekea mechi yetu ya ligi ya mabingwa. Nabi amesema anahitaji matokeo mazuri nyumbani ambayo yatawapa nafasi ya kuendelea hatua inayofuata, huku akisisitiza kuona umakini mkubwa eneo la ulinzi, wahakikishe hawaruhusu bao. Yanga ambao wanaanza na Al Hilal ya Sudan wamepania kufanya vizuri kwenye mchezo wa nyumbani ili kuepuka fedheha ya kutolewa mapema kwenye mashindano hayo. Msimu huu wameonekana kupania kwa kusajili wachezaji wa gharama kubwa na wenye uzoefu wa kimataifa. Uongozi umesisitiza kwamba kila kitu kipo sawa na mashabiki watulie. Kwa habari za burudani na michezo, tufollow kwenye Instagram @jrmtitatv, subscribe, toa komenti yako hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuletea kutoka hapa J&R Mtita TV. Na tunapewa udhamini mkubwa sana na Dorcas Company Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Dodoma mjini Kisasa pale mkabala na geti la shule ya msingi Kisasa, na pia wanapatikana Jamhuri kwa mahitaji mazuri ya vifaa vya nyumba kama tiles, gypsum, PVC board, mikanda ya PVC, vifaa vya decoration, vifaa vya umeme na kadhalika. Basi watembelee Dorcas Company Limited leo hii.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.